Ambao nataka nije nao kwako, na si ujumbe mwingine. Nataka nimseme kwako Yesu Kristo ni nani. Maana Biblia inasema kabla ule mwisho ujaja, ni lazima injili ihubiriwe kabla mwisho ujaja. Mwisho kabla ujaja, ni lazima injili ihubiriwe. Injili ni nini? Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Injili ni nini? Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye. Au injili ni habari njema za Yesu Kristo wa Nazareth. Na hii lazima watu wasikie kwanza kabla ya hukumu. Mungu ni Mungu mwenye haki na anafanya hukumu zake kwa haki. Kwa hiyo kabla hajawahukumu wanadamu, huwa mara nyingi lazima awaonye kwanza. Nataka kukukumbusha matukio mbalimbali ambayo yanahusiana na hukumu ya Mungu juu ya wanadamu. Ninaanza na tukio la kwanza, linatokana na kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6, ambapo Mungu anamwambia Nuhu, nenda kajenge safina, kwa maana wanadamu wameniasi, wameacha njia yangu ya kweli. Na ndipo walipowaambia watu wanadamu wamgeukie Mungu. Watu wa zama za Nuhu walimwona yule mzee anacheza, yule mzee amechoka. Tena safina yenyewe anaanza kuambia safina, mvua itakuja na mafuriko yatakuja. Wakajiuliza, huyu mzee kachanganyikiwa, eti mvua itanyesha, eti mafuriko yatakuja. Hakuna kitu kama hicho. Lakini Mungu alimwambia Nuhu, kwa miaka 120 nijengee safina, nijengee safina, alafu wewe na watoto wako na wakwe zako mtaingia ndani ya safina. Na Nuhu akawa mwaminifu. Na kama hivi sisi leo tunakuwa waaminifu kukuambia habari za Yesu. Tunakuwa waaminifu kukuambia mwisho utakuja. Tunakuwa waaminifu kukuambia hukumu ya Mungu inakuja juu ya nchi, hukumu ya Mungu inakuja juu ya taifa. Hivyo kuna haja ya kumjua Yesu Kristo, kuna haja ya kuungana na hakimu ambaye ndo atakuja kuwahukumu walio hai na waliokufa, na si mwingine Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, atapewa mamlaka ya kuwahukumu wanadamu waliokufa na walio hai. Nataka mjue jambo hili. Hukumu ya Mungu itakapokuja, haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe ni mpagani, hukumu ya Mungu ni juu ya wanadamu. Kwa maana kwa Mungu hakuna dini, kwa Mungu hakuna madhehebu, kwa Mungu hakuna ustaarabu. Mungu hapewi rushwa, Mungu hawezi kuongwa. Mungu ana mamlaka ya mwisho, yeye ndiye anahukumu kwa haki, na Yesu Kristo yeye atapewa mamlaka ya kuwahukumu waliokufa na walio hai. Yesu Kristo wa Nazareti atakuja kuleta hukumu hiyo. Wakati wa Nuhu ndivyo ilivyokuwa. Nuhu alipewa kuambia watu wale waache uovu, waungane naye, wajenge safina, waingie ndani ya safina ili wawe salama. Asubuhi ya leo, safina ni Bwana Yesu. Safina ni Bwana Yesu. Safina ni Bwana Yesu. Leo ukimpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, gharika itapokuja, mafuriko yatakapokuja, utakuwa salama. Nataka kukuambia katika watu ulimwengu mzima waliopona, walipona watu 8 tu, walioingia ndani ya safina, walioingia ndani ya safina walipona watu 8, walipona watu 8 katika watu mabilioni waliokuwepo kipindi kile, walioitii sauti ya Mungu, walioitii sauti ya Mungu. Nataka kukuambia, ukitaka kuiepuka ghadhabu ya Mungu ni lazima kukubali kulitii neno la Mungu, nikubali kuwa mwelekevu wa neno la Mungu. Aliyekuonekana mtu mwelekevu, aliyekubali kufuata maelekezo ya Mungu, jina lake alikuwa anaitwa Nuhu, naye akapata neema. Alipopata neema Nuhu akaepuka ghadhabu, maana zilipotimia siku 120, Mungu ni wa kweli. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, wala Mungu si mtu hata ajute. Mungu akisema ndio ni ndio, na akisema hapana ni hapana. Nataka kusema ya kwamba hivi leo, ili uepuke ghadhabu ya Mungu, wewe unayenisikiliza, wewe uliye ndani ya basi, wewe uliye ndani ya stendi, wewe uliye mpitaji wa njia, ukitaka Kuiepuka hukumu ya Mungu hakuna namna, ni lazima umkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote, hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote isipokuwa ni kwa jina la Yesu. Hakuna wokovu kwa jina jingine lolote tulilopewa chini ya jua, ni jina la Yesu Kristo. Hili linafananishwa na safina, hili linafananishwa na safina, maana wakati ulipofika miaka 120 ilipokamilika, nataka kukwambia Mungu alileta mvua, alifungua madirisha ya mbinguni, akafungua na chemichemi zilizo chini ya nchi, maji yakawa mengi. Wanaojua kuogelea waliogelea wakati ule, wakiwa wanajua watajiokoa. Na akawambia kuna wengine walijaribu sana kuogelea ili kuifikiria safina, lakini nataka kukuambia jambo moja, ile safina aliyeifunga alikuwa ni Mungu mwenyewe. Aliyefunga safina alikuwa ni Mungu. Hata walipoifikia safina waliita Nuhu, tunaomba utufungulie. Na Nuhu akawaambia, sio mimi nilifunga, aliyefunga ni Mungu, kwa hiyo sina jinsi nitawasaidia. Na mimi nataka kukuambia leo, iko neema juu yako wewe uliye katika stendi hii ya Magufuli Basi Terminal, Magufuli Basi Terminal, wewe ambaye unafanya kazi nje ya stendi, unayefanya kazi ndani ya stendi, hukumu ya Mungu inakuja juu ya kila mwanadamu. Nataka kukuambia, ili kuiepuka ni lazima umpokee Yesu. Yeye ndiyo safina, Yesu ndiyo safina. Nataka kukuambia hakuna jina lingine tuliopewa wanadamu chini ya jua litupasalo sisi kuokolewa isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Ukiamini juu ya jina hili, nataka kukuambia unasamehewa dhambi pasipo pesa, unasamehewa dhambi pasipo kununua mafuta, unasamehewa dhambi pasipo kununua chumvi, unasamehewa dhambi pasipo kununua kula keki ya upako, unasamehewa dhambi pasipo kuchukua maji ya upako. Maana wokovu ni bure, maana tumeokolewa kwa neema hiyo, haitokane na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu, na mtu yoyote asije akajisifu kwamba mimi nimeokoka kwa sababu nina pesa, kwa sababu ni mzuri, kwa sababu nina pesa. Wokovu ni kwa neema, unaokolewa kwa neema, utaingia mbinguni kwa neema. Usipoitambua neema na mlango neema ukiondoka, hautaweza kuokoka.